Kukimbia uchaguzi haiwezi kuwa jibu letu. Sasa hiyo ni ya kwanza, kwamba tukiacha kwenda kwenye uchaguzi, maana yake tunaachana na lengo letu la msingi la kuanzishwa kwa chama. Chama cha siasa kazi yake, lengo la kwanza ni kushika dola kupitia uchaguzi. Kwa CHAUMMA tutaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ni ya kwanza. Sababu ya kwanza ni kwamba chama cha siasa kazi yake ni kushiriki uchaguzi ili kushinda dola. Chama cha siasa hakishindi dola kwa kupindua, hakishindi dola kwa mapanga, hakishindi dola kwa bunduki, kinashinda dola kwa sanduku la kura na karatasi ya kupigia kura. Ndio kazi ya chama cha siasa. Mambo mengine tuyaachie majeshi, lakini sisi chama cha siasa kazi yetu ni kutafuta dola kupitia sanduku la nini? La kura. Tunataka Watanzania mpate serikali ambayo itajenga uchumi unaozaa ajira, na serikali hiyo itatoka CHAUMMA. Hatuko tayari CHAUMMA, tumekataa. Na kama watu wa Morogoro mnatuunga mkono, na sauti ya wengi ni sauti ya nani? Ya Mungu. Sauti yenu ni sauti ya CHAUMMA. Tutakwenda pamoja, tutakwenda viongozi, tutakwenda wanachama, tutakwenda pamoja, twende tukawakabili CCM kwenye kituo cha kupigia kura. CHAUMMA tumejipanga, na CHAUMMA mgomvi wetu ni Chama cha Mapinduzi. Tumesema sisi tutaenda nao kiulalo ulalo mpaka kieleweke. Sio kwamba sisi hatutaki mabadiliko ya sheria, tunayataka. Tunataka tume huru, tunataka katiba mpya, lakini tutapigania mabadiliko. Yakiwa hayajapatikana, tutakwenda kwenye uchaguzi, sio? Tutaenda kwenye uchaguzi huku tukipigania mabadiliko. Yasipopatikana, tutaenda kuwakabili CCM hivyo hivyo walivyo, na tulishawaambia siku nyingi kwamba ng'ombe mwaka huu tutamchinja atakavyofanya nini, atakavyolala, hatumgeuzi. Akilala kifudifudi tunachinja kuanzia kisogoni, akilala kiubavu tunachinja kiubavu, akilalia mgongo tunachinja kuanzia kwenye koromeo, hatugeuzi, tutamchinja hivyo hivyo. Kwa CCM tutaenda nao hivyo hivyo. Kwetu sisi ni mmoja. Hawa wengine tunawajibu kwa sababu ya propaganda zao ambazo wanazifanya. Sikiliza, unajua sisi saa nyingine ni wastaarabu sana. Tungeweza kuambia wakatuelewa. Mmoja juzi alikuwa anakimbia akamkamatia na manga, sio? Huku anasema mtazuia uchaguzi, hata akimbilie Canada, sio? Na familia yake haiko hapa, iko Canada. Sasa wewe unakimbilia Canada, hii no reform unamwachia nani huku? Unamwachia nani? Unadanganya watu tu hapa, sio? Uchaguzi, shukeni kwenye kata, kuna uchaguzi kwenye kata, kweli si kweli? Undeni kamati za uchaguzi kwenye kata, sio? Mkimaliza kwenye kata, shukeni kwenye kituo, wala msihangaike na mitaa. Shukeni kwenye nini? Kwenye kituo cha kupigia kura. Undeni kamati ya kituo cha kupigia kura, sio? Maanake vita yetu tunataka ifanyike wapi? Kituoni, sio? Unanielewa? Undeni kamati ya nini? Ya kituo cha kupigia kura. Kamati ya kituo ndio itakupatieni mawakala, sio? Kamati ya kituo ndio itakayompeleka wakala kwenye kituo, sio? Sio kupiga kura. Kamati ya kituo ndio injini ya ushindi pale kituoni, sio? Kwa tuunde hizo kamati. Tukimaliza kuunda hizo kamati, tuna kazi ya kupata wagombea. Mna kata ngapi hapa? 29. Kata 29 mnahitaji wagombea 29. Ni kazi nyepesi kwa sababu mlikuwa mnatafuta wagombea 6 kwenye kila mtaa, sio? Hata kama kata nzima mnahitaji mgombea mmoja, mtamkosa. Wekeni wagombea ambaye mgombea akisimama CCM ataanza kufisha polepole.
Sema kama kuna wanawake ambao wako tayari kuongoza mapambano, na tukawapima tukaona wanawake hawa wana uwezo na ujasiri wa kwenda kuhakikisha wanachukua kata, wa kwenda kuhakikisha wanachukua majimbo. Wanawake hawa nitakiomba chama changu kiwape fursa, kwa sababu wanawake wengi walioko nchini ndio wapiga kura, wanawake wengi ndio wapambanaji siku hizi. Kwa hiyo tusiogope, tusiogope, tuwapime kwenye uwezo, tuwapime kwenye mzani, tuwapime kwenye jamii wanayotoka na kata wanazotoka na nguvu walizonazo. Tusiogope kuwapa fursa.
Naibu Katibu Mkuu, sisemi haya kwamba ili wanawake wakapendelewe, hapana. Ninasema kwa kujiamini kwa sababu ninajua kuna wanawake wenye nguvu, kuna wanawake wenye uwezo ambao wakisaidiwa wanaweza kwenda kuongeza nguvu katika chama chetu.